Kanisa, haleluya. Na nakushukuru wewe ambao umejitahidi kuwahi. Na kumbuka Mungu alituambia Januari, kila atakayekuwa anatii kuja kwenye ibada zote mbili, Jumapili na Jumatano, Mungu atamwangalia kwa namna ya pekee sana. Sasa sijajua watu wangapi watashika mambo ya Mungu, lakini niseme asante wewe uliyejitahidi kufika. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya matamko. Kama unaandika yanahusu juu ya moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Mtu yeyote anapotendewa jambo na Mungu, ama alikuwa anapita kwenye wakati fulani na moyo wake ukawa unamtegemea Mungu na kumsihi Mungu aweze kuhusika kumsaidia. Baada ya maombi hayo ama baada ya kuombewa huko na jawabu hilo likapatikana, unapaswa uwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Amina. Unapaswa uwe na moyo wa nini? Wa kumshukuru Mungu. Wakati Mungu ananielekeza mambo haya, alikuwa ananikumbusha mambo mbalimbali ambayo amewatendea watoto wake hapa Vuka Yordani na mahali popote ambao wametendewa. Mungu akawa ananieleza jinsi ambavyo wengi amewaponya magonjwa sugu. Magonjwa sugu ni yale ambayo wakati mwingine madaktari zetu wamehangaika na miili yetu, maana madaktari wanasomea miili yetu na wanafika mahali wanashughulika na tatizo lako, unaona halipati jawabu, lakini ulipogeukia kwa Mungu, Mungu akaamua kuyajibu. Hayo ndio yanaitwa magonjwa sugu ama mateso sugu. Mungu ananiambia nimewaponya wengi na magonjwa sugu. Na akaniendelea kuniambia wako waliokuwa na ukimwi na wengi walikuwa na pressure, wanasumbuliwa na pressure, na wengine unakuta walikuwa na kisukari, lakini Mungu ananiambia nimewaponya. Kaendelea kuniambia wengine walikuwa wanateswa na familia zao na watoto wao, lakini Mungu ananiambia nikawatetea walipokuja mbele zangu. Kaniambia na wengi uchumi wao ulikuwa chini, nikawatendea. Jambo lingine akanikumbusha, akaniambia wengi nimewapa vibali kazini ambao walikuwa hawana kibali ama walipita kwenye misukosuko, lakini walipokuja kuomba na wakamsihi Mungu, wengine wamefunga na kuomba katika mapito hayo, Mungu akawafanyia njia, akawatetea, iwe ni kazini, iwe ni kwa watoto wao, iwe ni uchumi wao, Mungu akawatetea. Lakini akaniambia baada ya kuwatetea hawakurudi mbele zangu kunishukuru, ili mimi nipate kutukufu. Utukufu maana yake atukuzwe Mungu. Haleluya. Na waliokuja mbele zangu Mungu anaambia ni wachache sana, lakini wengi wao ni kama wananionea aibu. Lakini saa wakiwa na mateso yao walihangaika huku na kule. Na mbaya zaidi, Mungu akawa ananieleza nimeondolea matatizo hayo baadhi yao ama wengi wao, lakini bado wanakuja mbele zangu wakileta matatizo mengine niwatendee, na hali sijaona moyo wa shukurani kwa hayo niliyowatendea hapo nyuma. Na nielewa kitu nasema? Ndipo Mungu akaniambia nenda wakumbushe, waambie wawe na moyo wa kunishukuru mimi Mungu kwa yale ambayo nimeyatenda. Na akaniambia siri moja kwamba wanaponishukuru kwa yale niliyowatendea, kwa kunishukuru ndipo nitawatendea na mengine ambayo hawakuyatarajia kwamba ningewatendea. Kwa sababu nini? Kwa sababu wamedhihirisha kwamba mimi ndio niliyowatendea. Amina. Hata mengine utakuta Mungu anaambia nitawatendea hata yale ambayo hawajaomba, nitakuwa nikiyatenda. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3, unaweza ukaangalia ule mstari wa 20 na wa 21. Kama na Biblia yako unaweza ukafungua tukajikumbusha katika kitabu cha Waefeso juu ya moyo wa kumshukuru Mungu ama moyo wa shukurani. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Mungu anaambia laiti wangenishukuru mimi kwa yale niliyowatendea, wangeona uendelevu wa kutendewa mambo makubwa. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Unapomshukuru Mungu, mara nyingi tumetumia maneno ya Biblia kwamba Mungu anaweka ulinzi juu yako. Umeelewa kitu tunasema? Awaye yote anapokuja kumshukuru Mungu kwa yale aliyotendewa, yawe ni makubwa sana au ni madogo sana, lakini anajua aliyemtendea ni nani? Ni Mungu. Mungu anapokuja mtu yule wa shukrani ama anamshukuru Mungu, baada hapo wakati mwingine unaona tunamwombea mtu ulinzi. Hata kama hujamwombea, mtu yule anaposhuhudia au anapotoa sadaka ya shukrani ambayo Mungu amemwongoza kwenye moyo wake, inakuwa automatically kwenye ulimwengu wa roho ulinzi wa Mungu na kuwepo juu yake. Ulinzi wa Mungu na kuwepo, na si juu yake tu, na ndani yake. Uungu wa ule Mungu, uungu wake unabaki ndani yake. Sasa ule uungu haubaki hivyo hivyo, unaendelea kutenda ili yeye aendelee kutukuzwa. Ni kama kukusurprise wewe kuendelea kushangaa, Mungu amenitendea lile nilipomshukuru, mbona ametenda na hili na lile na lile na hata sijaomba. Ndio maana Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo. Mmenielewa kitu tunasema? Wala yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu imekuja saa ngapi? Saa ile ulipokuwa unamshukuru Mungu anaweka alama. Sikiliza, Mungu hana umbo lolote. Mungu ni nguvu, ni uweza. Ni nini? Ni uweza. Mungu anataka atukuzwe. Mungu anataka asemewe kwa kile ambacho ametendewa mtu. Na anaposemewa, nguvu yake inakaa juu yake, inaitwa ulinzi, na ndani ya moyo wake. Inalinda nini? Inalinda moyo. Ndio maana unapovaa silaha zote za Mungu kuna kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa nini? Ili kuzima ile mishale ya yule mwovu. Moyo wako, ndio maana usipowekewa ulinzi, watu wanaanzishwaga magonjwa kwenye moyo, na adui anashambuliaga moyo wa mtu. Ndio maana Biblia inasema linda sana nini? Moyo wako. Kwa hiyo akaniambia hata yale ambayo hawajaniomba nitakuwa nikiyatenda. Kwa nini? Siri yake kwamba mtu huyu amenishukuru mimi Mungu. Nimeeleweka eh? Akaniambia moyo wa shukurani una nguvu sana, hasa kwa watu wote wanaonishukuru kwa moyo. Moyo wa shukurani una nguvu sana, hasa kwa watu wote au kwa mtu ambaye anayemshukuru Mungu kwa moyo. Na unapomshukuru Mungu kwa moyo, wacha niongezee kwa kusema hivi, unapomshukuru Mungu kwa moyo, maana yake umemtambua kwamba yeye ndiye aliyetenda hayo unayomshukuru kwayo. Tunaenda sawa jamani? Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo wote wanaojua kumshukuru Mungu, hata kama amewatendea kitu kidogo, kitu kikubwa, anapomshukuru Mungu anaijua thamani ya Mungu. Anajua thamani ya Mungu. Na watu wengi wamepoteza hiyo thamani kwa kuona kama jambo la kawaida. Alafu kumbuka, Mungu ana matilioni ya watu duniani. Wengine wanamlilia mlimani, Wengine wamejifungia kwenye vyumba vyao, wengine wamejifungia kwenye nyumba za ibada makanisani, wakimwambia Mungu shuka, njoo nisaidie, na hashuki. Lakini kwako anafanya jambo lakini humshukuru. Akipita asipoelewa kwako. Ndio maana unakuta watu wengi wanapita kwenye mapito. Mtu anasema lakini mbona alinisaidia kitu fulani, hiki ndio kimezidi sana, kwa sababu hukurudi kumshukuru ili aweke ulinzi au alama juu yako ili adui asikuvamie tena. Kama umeelewa useme amina. Kama unanifuatilia sema amina. Lakini akanambia badala ya kushukuru, watu wengi badala ya kumshukuru wamebaki wanalalamika na kunungunika. Na hasa kila wanapoona changamoto fulani inatokea katika maisha yao ama matatizo fulani yanatokea, wanalalamika kama vile hawajaonaga msaada wa Mungu. Mungu ananiambia watu hao hawakumbuki niliyowatoa au mahali nilikowatoa nyuma. Na kwa sababu hawakuwa na shukurani, kisasi kinawafuata, wanaona mambo mengine magumu. Wanapomuita Mungu, Mungu anasema inakuwa ngumu kumwamini yule mtu. Ninaomba uwe mtu wa kuaminiwa na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna nguvu sana katika kukumbuka, wana wa Mungu. Kuna nguvu sana katika kukumbuka. Ndio maana Biblia imeandika, mojawapo wa vitabu imeandikwa Kumbukumbu la Torati. Maana yake watu lazima wakumbuke, na unapokumbuka unakuwa na nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho juu ya ufahamu wako kila wakati. Amina. Na kumbukumbu hiyo itasema kwamba Mungu hajawahi kushindwagwa na jambo lolote. Biblia inafundisha, inasema juu ya kutafuta uso wa Mungu. Nasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mistari hiyo iko mingi. Na mingine nasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na haki yote, na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sasa unakuja jikuta watu wanaamua kumtafuta Mungu, wanamlilia Mungu, na unaona Mungu anakuja kujibu jambo fulani. Akishajibu, mwanadamu anakaa katika hali ya kawaida, anangojea na lingine, haendi kumshukuru Mungu kwa hilo. Unajitengenezea ulemavu wako mwenyewe. Nataka nikushauri, Mungu anataka unapotendewa jambo uwe na moyo wa nini? Wa shukurani. Watu wengi wanaangaliaga watu watanielewaje, watu nawapeleka wapi? Wanadamu hao wanawapeleka wapi? Hata ukienda Uingereza unawakuta, nenda China unawakuta, nenda nchi za wapi sijui za wapi unawakuta. Hakuna kitu kibaya mtu anayeishi kwa kuangalia watu wananionaje. Watu watakuona kama Mungu anavyotaka. Na usitafute watu wakuoneje. Wewe mtafute Mungu, mwisho watakuja kujua Mungu anakuonaje. Kwa hiyo unapotendewa anza kuyafurahia yale ambayo Mungu amekutendea. Si ndio? Lakini lazima umshukuru nani? Mungu. Angalia, alikuwa ananitazamisha hata ujenzi mahali umefika huu. Ulipita kwenye changamoto nyingi. Mungu anasema kanisa linapaswa kunishukuru mimi Mungu mahali ambapo nimelifikisha. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Ndipo Mungu atafanya milango mipana kwako. Mungu anapofanya kitu kama hicho ambacho hatukutegemea, hatukuwa na fedha ambazo tulikuwa tumelundika, lakini Mungu alisema na tukatangaza hapa na watu wakaitikia, kwa sababu Mungu alitaka kujidhihirisha kwamba ndiyo yeye aliyesema. Si ni sawa? Tukapigana vita vya kila namna, Na kazi hiyo ikaanza kuchomoka. Unajua kazi inapokwenda juu, Jumapili kasema usifikiri utabarikiwa tu kiroho, unabarikiwa na kimwili kama unavyoona katika mwili kazi ile inavyoenda. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru nani? Mungu, hata kwa maombi. Ukatenga muda wako unamwambia Mungu nakushukuru, ulisema na ikawa, na sasa tumeona kwa macho kazi inavyofanyika, tunakushukuru, ili Mungu aone sababu yeye kupata nini? Kutukuzwa. Nani anamtukuza? Wewe unayemshukuru. Wewe unayemshukuru ndio anatukuzwa, anajulikana ni yeye, na anaweka ulinzi wa pekee sana kwako, na anafungua milango mipana kwa ajili ya maisha yako. Unajua wakati mwingine naomba tu wana wa Mungu tuelewe mambo ya msingi sana. Kwani Mungu aliniambia kanisa hili la sita ndio nafikia kwenye vision aliyoniitia? Umewahi kufikiri? Kwa nini asije akafanya la saba? Kwa sababu linajengwa kanisa la kudumu, la kuonyesha alichoniitiaga tangu mwanzo. Sijui kama Mungu anaitaga watu. Haleluya. Unanielewa ninasema? Labda nikusaidie kuona hivi. Unakwenda kufika wakati watu hawataombwa waokoke, hawataombwa waende makanisani. Unakwenda kufika wakati si kwa sababu wana shida ya chakula, si kwa sababu wana shida ya afya. Watu wanaenda kufika wakati nchi na dunia inakwenda kupata hofu. Sasa hakuna njia nyingine ili wawe salama, watakimbilia kwenye nyumba za Mungu. Na muda ule sio mrefu. Umeelewa? Mimi nitakwambia tu kidogo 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 ambacho kiko kwenye unabii. Sio mimi natoa unabii, kiko kwenye unabii wa maandiko. Ukisoma Ezekieli 38 unakuta pale inaitwa vita vya Gogu wa Magogu. Unasomaga hapo? Vita vya nini? Vya Gogu wa Magogu. Mataifa yatainuka kwenda kupambana na taifa dogo linaloitwa Israeli. Sasa ule ni unabii. Hapo sio dini. Wakati Mungu analiandaa kanisa kulinyakua kabla vita vya Armageddon. Unajua vita vya Gogu na Magogu kwenye ulimwengu wa damu na nyama itakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Vita vya Armageddon itakuja baada ya kanisa limenyakuliwa. Alafu Israeli atabaki, watakapomzunguka kummaliza, ndipo Kristo atakapokuja mara ya pili kuja kuwakomboa Wayahudi. Sasa wewe nisikilize. Pamoja na kwamba unaona matetesi ya vita, lakini Mungu ndio anajua siri hiyo, lakini imeshaandikwa. Itakuja miaka, itaendelea kuchochewa, itaendelea, itaendelea, itaendelea. Mwisho mataifa makubwa kama yatapigana vita, wewe taifa dogo mtakuwa wapi? Hata kama mmelipa chakula, hata kama mna hela, mtafanyaje? Na unajua kila taifa lina wanachama wake. Ni sawa si sawa? Madola makubwa haya mimi siwezi kuyataja, yana watu wake Afrika. Hayo wanayo wanaopigana, ambao nayo madola makubwa yanapigana, naye yana watu wake Afrika. Ni sawa sawa? Chukua Urusi naye ina watu wake. Amerika naye bara la Afrika ina watu wake. Si ni sawa? Sasa saa hiyo vita vinapigwa, ni maandalizi ya kunyakuliwa kwa kanisa. Haijalishi ni miaka mingapi, anayejua siri hiyo ni nani? Ni Mungu. Sasa itafika wakati silaha zinazotumika sio hivi vibastola vinavyoweza kulinda mtu. Hata umeona kwenye vyombo vya kama TV na nini, silaha zinazotumika. Mtu anakupiga, nilikuwa naangalia mtu anapiga, anarusha kombora kutoka sijui Iran mpaka Tel Aviv. Wanasema kilomita karibu kilomita 2000 kutoka, alafu linaruka lenyewe linakwenda linaenda kutua. Sasa wewe huyo utamsubiri kuja aje uje mlenge na mshale. Wengine nimesikia simu hizi ambazo kama vijana wangu walionayo hivi radio call hivi Mnasikiliziana huko ukiwa unajenga korofani kule juu, haya mwingine huko chini, mnawasiliana. Alafu ghafla kwa dakika moja mtu mwingine anafyetua huko, nyie mnaungua huko na visimu vyenu. Wewe fikiri hiyo teknolojia ni ya namna gani? Sio ile ya kuviziana huku na marungu sisi wa Maasai. Wangapi anaelewa kitu tunasema? Hiyo ni vita, teknolojia ya hali ya juu sana. Hahitaji mtu kuvamia mpaka wako aje akutafute kwenye nyumba yako. Anakupiga akiwa kwenye maili hizo kilomita 2000. Sasa nikuulize swali. Vita vikiendelea namna hivi ya kuteketeza, wewe hata kama umelima, hata kama una shamba lako huku Afrika vita ijaja, nini itatokea kwenye maisha yako? Ha? Hofu inapatikana. Maana hujui sasa mwelekeo ni kitu gani. Utamtafuta Mungu hata kama hutaki. Na unapomtafuta Mungu, mnakwenda wapi? Mnakwenda nyumba za sala. Wengine wengi watakuja vuka Yordani, watakwenda kwenye kanisa zingine, watamtafuta Mungu. Na wakati wanamtafuta Mungu kwa machozi na hawajui kama hao wakubwa wanarushana silaha za namna hii, je, Afrika utakuwa wapi? Je, ikitupwa tu hata ka atomic moja tu? Labda watu hawajajua kuna silaha ambazo haziruhusiwi na Umoja wa Mataifa, ni sawa? Lakini hao ambao hawaruhusiwi waliwahi kutumia. Taifa moja kubwa lilitumia kule kwenye vita vya pili vya dunia, inaitwa Hiroshima. Si ni sawa? Walitumikia atomic bomb, sumu, silaha la sumu. Mpaka leo ardhi ile ina shida. Sasa leo haya mataifa wakigombana, nani atakuja kuambia msitumie hii wakiamua kutumia? Hata wewe ukivuta pumzi huko si unaisha. Sasa hiyo ndio inasababisha, my friend, bila we kujua Mungu analiandaa kanisa kwa unyakua, hofu itakuja. Maana we hujui wewe utakuwaje. Utamtaka Mungu hata kama hutaki. Hakuna mtu atakwambia nenda kanisani, unamtaka Mungu. Utaona watu wanaingia kanisani bila kujali dini yake ni aina gani, mradi tu anamtaka Mungu atokee amsaidie. Sasa wakubwa wakipigana, mimi nauliza, si tunawasikia wanapigana? Wanaanza kupigana kupitia nchi zingine. Wanasema anasaidia huyu naye anasema namsaidia huyu naye anakataa hivi, mwekataa. Sasa mwisho si watagongana wenyewe? Sasa wakigongana wenyewe ndio wana silaha zile ngumu. Kama silaha ya atomic bomb ilitumika miaka hiyo, leo teknolojia imeboresha kiasi gani silaha za namna hiyo? Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Na wewe nenda jifunze. Lakini kasoma Ezekiel 38. Unabii huo ndio ambao unaenda kutokea. Vita vya tatu vya dunia vitakuja kwenye hiyo Gogu wa Magogu. Sasa wakubwa mimi nauliza swali. Wakubwa wakipigana ambao wana silaha hizo mbaya, nani mwingine mdogo atakuja kumwambia usitumie hiyo silaha mbaya? Umenielewa eh? Nani atakuja kuwazuia? Na wakianza kuzitumia, sisi huku nyasi wenye SMG unangojea mkononi Haya. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tunampenda Yesu, lakini isome Biblia. Angalia na dunia inavyokwenda. Usiaje kufanya maendeleo, maana anayetulinda ni Mungu. Na tunamsikiliza Mungu. Kama kuna watu wanafanyaga mchezo nyakati zote, usifanye mchezo nyakati hizo unazoanza maisha kwenda huku juu. Kama watu wengine wanafanya mchezo, achana na wanadamu. Hao ni wanadamu bwana, hao achana nao. Wewe simama na Mungu. Na vita visikie kwa watu wengine. Ni rahisi sana kusikia kwenye redio. Kama vile ni rahisi mtu kushuhudia. Anaposhuhudia, Bwana asifiwe, unajua alikuwa naumwa na kitu fulani, nilikuwa na uvimbe, jamani Mungu amenisaidia, na uvimbe ulikuwa sentimita kadhaa, lakini Mungu ameniponya. Wewe sikia tu. Lakini ingekuwa ni wewe saa hiyo anataabika, hajui kama ataponywa, ndipo utaelewa mateso na maumivu. Kwa hiyo vita visikie kwa watu wengine. Waswahili wasema vita haina nini?
Mbaya, haijui huyu ni mdogo wako, mkubwa wako, ndugu yako. Vita vilipiganagwa hapo Rwanda, Burundi hapo na Rwanda. Rwanda mpaka watu wakaacha kula samaki mwaka 99. Si mnakumbuka? Victoria watu wakaacha kula samaki, wanakuta mizoga ya watu. Sasa huyo padri gani alikuwa anaendaga kuwazika? Si tunakumbushana? Maana watu wengine wanakaa kwenye dini ili aje azikwe. Sasa nikuulize swali. Watu tuliacha kula samaki kwa sababu mizoga inaelea. Sasa wale ambao wametotea na wengine mpaka wanazikwa kaburi moja, hakuna namna, mtu ameoza, huwezi kumkusanya. Kwa hiyo vyombo vya chuma hivi ndio vina mabulldozer yanachukua, yanasukuma sukuma kaburi la pamoja, unazikwa. Thamani yako iko wapi? Ni wanadamu wanajisahau. Nchi ni nzuri ikiwa imetulia. Mimi nakwambia, unapishana, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi. Njoo itokee vita kama utaenda hivi. Ndio maana ni muhimu kuombea taifa, kuombea mataifa na kumtaka Mungu atawale. Wewe angalia Sudani, watu wanapigana, watoto hakuna kwenda shule. Hata hizi mataifa sasa wanaopigana sijui huko, kuna watoto wanaenda shule? Ataenda shule utapita wapi? Sasa kama imepigana vita miaka 5, miaka 10 ijayo, wale watoto kizazi kile hakina elimu. Kina elimu tu ya vita. Mimi na wewe tukipata nafasi, mambo hayo yatufundishe sisi kumtafuta Mungu. Na kila nafasi unaipata, kama ni kusoma, soma kama una akili nzuri, lakini ikiwa ni nzuri. Kama ni kufanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Kuna watu wanatamani afanye hata kwa kazi ambayo apate afuru, lakini hana miguu, hana macho, ni mlemavu. Wewe mwenye akili zako unaona fursa iko hapo, unafanya, unaogopa wanadamu. Sio mwingine anasema, hii kazi inafanywa na wanaume. Kitu cha ajabu sana. Bado tuna akili ya miaka 70. Mungu anatembeaga na mtu jasiri. Ndio maana alimwambia Joshua, uwe hodari na ushujaa mwingi. Si mimi naye kuamuru. Watanzania imefika mahali tuache kuchagua kazi. Mungu akitangaza baraka, we ng'ang'ana naye usiku mchana, toka. Usiku mwambie Mungu, uliahidi kunibariki na nataka kujua unafungua njia ipi. Asubuhi wewe toka, mwambie tembea pamoja na mimi. Umerudi jioni huna wazo, mwambie Bwana bado nakusubiri, umeahidi baraka. Ghafla anaona Mungu anamfuataga mtu anayeng'ang'aniaga, sio mtu anayekaa na kutengeneza kucha, sio kama mtu anayekaa anatengeneza wanja. Sasa sisemi kucha ni mbaya na wanja, endeleeni kujipamba kwenye madaraya, lakini siuwe na hela. Ninakosea? Ukiwa na hela ndio unaweza kuchagua sasa angalau mshono gani kashone. Nisuke Kilimanjaro au nikashuke Meru au nisuke Mirongo Ine. Hata unaona wanavaaga miwani, wana hela. Sio kila miwani amepewa na daktari. Hata mimi nazao kwangu sijui tatu, moja, mbili nimenunua Marekani, nyingine nikanunua Israeli. Kwa sababu jua ni kali. Niambia hizi nafaa kwa jua. Kaambia hizi zikaribu macho. Sema hizi ni kwa ajili ya jua tu. Kwa ninazo. Kwa hiyo ukiona saa nyingine nimetilia na ninavyotilia tunatembea, usifikiri na shida ya macho, ni ujana na uzee karibu. Na kwenda ujana na uzee karibu. Sumbe amepita, unamwona anapita miwani anasema, siku hizi anavaa miwani. Hamna. Naye anaboresha. Kila mwanadamu chini ya jua anajipendaga. Hata kama anatembea polepole kama sister, anajipenda tu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama Mungu anatangaza baraka na Mungu anawafanyia baadhi yao alafu wanarizika. Kuna kurizika. Narizika nini?
Hata kama umepata leo milioni 1 na biashara inaenda, wacha kurizika madamu na kizazi chako. Mwambie Mungu, hapa shika hii pesa, nisaidie, zilinde, nipe fursa nyingine, nipanue mipaka, panua mipaka, panua mipaka. Haleluya. Kama tunalalaga saa 12, masaa 10, ukilala jioni saa 2, saa 3, watu wanamshukuru Mungu wanalala, unaamka mpaka asubuhi saa 11, saa 12. Acha hiyo kitu. Ukishaona namna hiyo, saa ya kubarikiwa ni saa ya watu kung'ang'ana. Unalala nusu siku. Kama ni masaa 10, lala masaa 5. Masaa mengine omba na kukaa na kutafakari. Kazi nitaifanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Sijui kama nasema na mtu hapa. Wewe unangojea tu aseme asema Bwana wa majeshi ndio nielewe kitu nasema. Mtu akishaona ana akiba benki milioni 2, milioni 3, milioni 5, anaridhika. Anataka kuangalia nguo tu kila siku inatoka mtindo gani, mtindo gani, mtindo. Hafikiri beyond. Mungu anatakaga kutembea na mtu mwenye kujielewa. Mwenye nini ndugu zangu? Mwenye kujielewa. Angalia miji yoyote, Dar es Salaam, Nairobi, Arusha, Mwanza. Angalia nyumba zilizojengwa kwenye street zote za mitaa, magorofa nini, ni watu waliojielewa. Wanajua wanafanya. Leo wanaweza wakawa hawapo, lakini majina yao yapo mpaka kwa wajukuu wao. Ni sawa si sawa? Lakini wapenda anasa hata kibanda hana. Na tumbo halina shukurani. Wewe kula bagia, kula nyama choma, kila kutimoto, kesho anasema nataka tena. Wewe vaa nguo hii, wiki ijayo inaletwa ingine ya China. Wewe vaa ya China, wiki ijayo inaletwa ingine ya sijui ya wapi, ya Uturuki. Daa ya Uturuki inaletwa ingine ya Afrika Kusini. Vaa ingine unakuta inatoka ya Uganda. Haishi, maisha ni endelevu. Wewe panga la kwako na Mungu, songa mbele. Haleluya. Na kama ufikii malengo lazima ung'ang'ane na Mungu. Kwa nini sifikii malengo Bwana? Na wewe umenitangazia baraka. Wakati bado nina nguvu. Saa inakuja utatamani nguvu ulizokuwa nazo utende kazi, lakini haitawezekana. Maungo yatakuwa yameanza kuchoka. Saa yameanza kuchoka, kazi zako zitakuwa zimekaa vizuri na Mungu anatukuzwa, na wewe unakaa kama afisa wa benki unapiga tu mahesabu. Umeelewa kitu nasema? Na mtu wa namna hiyo Mungu anasema napitisha ghala langu la baraka hapa. Naona Mungu anakuambia mwanangu, nini niliyosababisha kukubariki? Nishukuru, kisha mshukuru. Mungu anakuambia basi angalia na kile nimekupa. Unaona watu wanakuja wenyewe tu. Nakwambia mtumishi wa Mungu, baba fulani, mama fulani, kuna kitu fulani kinapatikana fulani, kuna mradi fulani pale unagharimu kiasi fulani, unakwenda kuchunguza, unaita na wataalamu wako, washauri wenzako, na unakuku unamuomba Mungu, Mungu anakupa kwambia hiyo nimeshakupa. Ukianzisha tu unaenda, unastawi kama chemchemi ya maji. Wewe unarudi tu unaitwa tu mzee, unaitwa tu baba. Hata kama sio mzee, unaitwa tu mzee kwa sababu ya nini? Hela. Unaona vipi kila mtu anaitwa mzee, ni kweli amezeeka? Hela, ufahamu, mambo yamenyooka. Lakini lazima mimi sizubai. Mungu ametangaza baraka. Mimi nimekuambia hivi, na mimi nakuwa wa kwanza. Wewe ukichelewa utanifuata huko nyuma. Maana watu wengi wa kiroho wamehubirigi tu baraka baraka, wao wazioni. Jumapili tujifunza hapa. Vita vinapopiganwa, maadui wanapouawa, lazima uatamie kama Elia alivyoatamia kule juu mlimani. Amewaua manabii wa Baali na wa Ashera, jumla watu kama 850. Maana wa Baali ilikuwa 450 na wa Ashera ngapi? 400. Alipowaua na ikajulikana Mungu wa Elia ndiyo Mungu wa kweli. Biblia inasema mioyo ya watu ikamrudia Mungu wa Elia, si ndio? Mioyo ya watu inaangaliaga Mungu akitokea na kuambia hata kama imefungwa na shetani, Mungu anairudishaga mwenyewe automatically.
Sasa akirudisha, angalia, Eliya hakubaki kuangalia mioyo ya watu iliyomrudia Mungu. Alikimbia tena kwenda kutafuta fursa kwenye ulimwengu wa roho. Anamwambia hata kama Mungu mioyo hii imekurudia na umewaua maadui, lakini kumbuka uchumi wa watu umeshuka. Maisha ya watu wamekaa na njaa zaidi ya miaka 3.5, hawana akiba, hawana chochote. Najua uko sasa pamoja na Israeli, uko pamoja na mioyo ya watu hawa, lakini baba utafanyaje? Anamwambia mtumishi wako, nimeona ishara, nenda upande wa mashariki. Wakati mimi naomba hapa, wewe angalia kitu gani kinatokea, angalia upande wa mashariki. Mwanaume akaangalia upande wa mashariki, anarudi anamwambia sijaona kitu. Anamwambia wewe, mimi nilishaona kwenye roho, wewe nenda thibitisha. Rudi, nenda mara 7, nenda mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, ndio nirudi hapa. Mwanaume anaendelea kuomba. Anaomba nini? Anatafuta matokeo ya Mungu alichokisema. Unaelewa kitu nasema? Mungu akisema naenda kukubariki, gharama yako ni wewe kutafuta kwa magoti Mungu atoe ishara ya alichosema kwako na sio kwa Sumbe. Maana Mungu anapombariki Mungu, mtu hambariki kama anavyombariki Sumbe, kama anavyombariki John, kama anavyombariki Mama Adela. Anambariki sawasawa na anavyoona ufahamu wake, uelewa wake, njia yake, mazingira yake. Mnanielewa kitu nasema? Ndio maana Eliya anakaa anaomba, lakini huku maadui wameuawa na Mungu kupitia Eliya. Ni sawa si sawa? Eliya angestarehe, angesema hivi, basi wameuawa wote, si mnaona, na wana Israeli wote wamemrudia Mungu wa Eliya, ingekuwa imeisha. Lakini nasema bado mwanaume akajitenga tena. Na watu wengi wanaahidiwa baraka na Mungu, sio watumishi wa Mungu, sio wenye maono, sio wenye watakatifu, hawarudi tena. Wanapoona maadui zao wanapigwa, wao wanafurahia tu, wanahubiri Injili, wanaenda kila mtaa. Halo, umeona nilikuambiaga? Niliwaambia mimi ni mti wa mafuta, sawa, ya nazi au ya petroli, sawa, hakuna shida, wewe ni mti wa mafuta ya Mungu aliye hai. Sasa baada ya hapo Eliya anapanda mlimani. Alafu anamkataza mtumishi wake, amwambia umeenda mara moja unaletea habari mbaya, nenda mara 7. Akaachiwa nafasi, anaomba mpaka asikie ishara. Ishara. Mara ya 7 mtumishi wake anakuja, anamkuta mtumishi wa Mungu naye ametulia. Akamwambia, umeona nini? Wewe unaona mauti tu kila siku. Ndio maana hata stima sasa hivi ikata tu pap, lazima kwa jina la Yesu. Sasa stima inahusiana na shetani kama hatujafundishwa vibaya. Unaona nini? Akamwambia naona wingu linatoka pembeni mwa bahari mashariki, inatoka kama nini? Kama mkono. Ni ishara. Alipoona namna hiyo, angalia, anatoa amri ya pili, anambia sasa wewe kimbia, shuka, nenda mwambie mfalme hapa Ahabu apande farasi wake akimbie, maana mvua inakuja. Mvua inafanyaje? Inakuja. Baada ya Mungu kuwaua maadui, huwa anatangaza na kwenda kuwabariki, naenda kuwafanyia surprise, naenda kuwainua. Sasa usiende sawa sawa na Sumbe naye anavyoomba, wewe nenda kivyako. Kwani tuna tamko kuu la ulimwengu wa roho kwamba Mungu anaenda kufungua njia za uchumi, njia za baraka, njia za uzima. Sasa unaenda binafsi. Asubuhi ukiamka unanyoka kwenye kazi yako, naambia Mungu, nimefanya kazi miaka 5 na unaona kipato unachopata, lakini na ahadi mpya unakwenda kunibariki, nipe ishara. Hujaiona mchana kutwa, unaweza kuona pesa zinaongezeka, wateja wanaongezeka. Usirizike. Ukirudi jioni umechoka, lala masaa 3. Ikifika saa 7:30 usiku, saa 8 usingizi umekatika. Unakaa unamwambia Bwana, maombi haya nayatoa kwako kwa sababu mchana huwa sina muda wa kutosha. Na nini? Mimi naita ishara ambazo umesema utanibariki. Kwangu mimi utafanya njia ya namna gani? Maana nakusubiria ili wingu linalopita lipite pamoja na mimi kwenye hizo baraka. Unasema mimi mtoto wa kike sijaolewa. Hey, Mungu ndiye aliahidi wenye kuolewa na wenye kuoa. Mungu aliahidi baraka. Unaomba ishara. Maana mchana saa ingine huna muda wa kukaa mbele ya madhabahu, mbele ya Mungu, mbele ya chumba chako. Unatafuta riziki.
Kwa hiyo ukija jioni, pika mapema, umechoka. Umekuja saa 12 au saa 1 umefika nyumbani kutokana na mishe za kazi zako. Andaa chakula, kufika saa 2 umemaliza. Kula, mshukuru Mungu, nenda kitandani. Usianze baba ngoja nakushukuru nini kwanza ukifika baba umechoka, umelala hapo hapo. Baadaye unasema shindwa, kumbe ni usingizi. Sio shindwa. Lala kabla wewe hujaokoka, Yesu ameshinda mauti. Kabla wewe unakuja kuokoka, Yesu ameshinda msalabani. Ukifundishwa kidini utakwenda kama dini. Sasa mimi nimechoka, nimesafiri, labda nimehubiri hapa, nimechoka, alafu naenda nyumbani naanza umekula na unaenda kulala unatia saini, Baba asante umetulinda mchana. Hata maneno utulinda kemea na shetani. Shetani ondoka. Baba tufunike na damu ya Yesu. Baba asante. Na majini yasikaribia hapa kwa jina la Baba asante. Baba, Baba, Baba. Shindwa, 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 shindwa. Shindwa pepo wabaya. Pepo ametoka wapi? Mungu anajua umechoka. Yesu alisema mwili huu dhaifu lakini roho ina unalala. Mimi nalalaga. Tena akichoka naambia mama mimi nataka nilale mapema. Kwa hiyo maana yake andaa chakula haraka. Utakuta mimi nakula hata saa 1 jioni. Nakula. Wengine wanasema mpaka saa 3 ndio chakula kiingie, hicho ni cha kwako. Mimi nakula. Saa 1 mimi nakula. Saa 2 watoto wanaangalia angalia TV, mimi nimepanda chumbani kwangu naambia punguza hiyo sauti. Sitaki kusikia sauti kubwa. Punguza. Wanapunguza. Wanaambia baba yenu amepumzika. Nikienda sianzi kusema Baba uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Linatukuzwa hata nisipolitukuza. Mimi nalala nimechoka. Natandika kitanda changu, nimenyoosha miguu yangu, nimelala hapo kama bata mzinga. Na ninalala we, mama akija atalala pole pole. Asiniamshe. Lakini ikifika saa 7:30, saa 8:30, ikipitiliza saa 9 kasoro nimeshaamka. Nimeshamaje? Nikiamka uchovu utakuwepo? Umeisha. Navaa bukta yangu. Hata wewe una ya kwako nyumbani kwako. Kwani unaombaga ukiwa na suti? Acha mambo yako hapo. Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Tunakuja kanisani na suti na nguo nzuri, tunamuinua Mungu. Hata nyumbani kule umevaa kipensi, Mungu anakuangalia tu. Unaangalia waombaji wote kama wanaendaga kuomba wakiwa na suti milimani. Sasa ukiinuka hiyo saa 8:30 unaenda uani. Hapo ni nyumbani kwako. Ukitoka pale uani, akili yako iko timamu, si ndio? Na saa hiyo ni kibaribaridi cha usiku, si ni sawa? Unanawa na uso, kama na maji unanawa uso. Sasa unaamua kukaa kitako, unaamua kupiga magoti, unaamua kutambaliza miguu, unaamua kujiegesha mahali, lakini lengo lako nataka kuzungumza na nani? Na Mungu. Sasa ndio anasema letani hoja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Hoja gani? Unajua zamani wewe ulikuwa unakimbiliaga kwa wajomba, kwa mama mkubwa, kwa baba. Leo huna hata hao. Utaenda kwa nani? Sikila nikifundisha hapo unaniona mimi ni mshamba. Wewe ambao wa mjini, zamani si ulikuwa unaendaga kwa baba zako? Na hata ukishiwa kitu wanaenda kukuchangia kukusaidia. Leo na wewe umekuwa mtu mzima, watoto wanakuangalia, utaenda kwa nani? Ndio maana wengi wao wanaenda kutapeliwa. Unakaa na Mungu, namwambia Mungu, kibarua changu hakiruhusu hata mchana kupata nafasi ya kukaa mbele zako. Natumia muda huu wa masaa haya matatu manne. Saa hizi ni saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, masaa 4 Mungu. Nataka nizungumze na roho yangu. Usiponisaidia nani atanisaidia? Ukinyamaza nani atakuja kunishika mkono? Nina uzao, ninapangisha nyumba, wanataka kodi, mzunguko wa hela mgumu, na wameniahidi baraka kwenye madhabahu. Njia ipi utafanya juu yangu? Njia ipi utafanya juu yangu? Hata kama ni mgonjwa, unamwambia Mungu, kama ulisema na akina Farao, unasema na akina Herode, ulisema na wapunga miungu wale akina anko, akina Yakobo, akina Laban, Si useme na roho yangu, ugonjwa huu unatishia mauti. Ninavyoona na hospitali wanavyonipa dawa hizi, Mungu, nywele zinanyonyoka, ni kansa. Mungu usiniache nife, nitakutumikia. Nina watoto. Kama watu wanajitetea mahakamani ili wapunguziwe hukumu, kwani wasijitetee kwa Mungu aseme na roho yako? Watu wanajua duniani huko umeshtakiwa, iwe ni kwa uongo au kwa kweli, nafika saa ya utetezi, hakimu anakuambia nakupa nafasi, jitetee. Ndio zamani na watoto wadogo, mheshimiwa hakimu, naomba nipunguziwe adhabu, maana sina mtu wa kuwalea. Unajitetea kwa mwanadamu na unapangilia maneno na miaka inashushwa. Sembuse kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anasema kwake hakuna lisilowezekana. Ustaarabu wa nini? Oh, utaenda kuomba kama nilivyofundishwa chuoni. Sawa, chuoni unafundishwa kama ambavyo waliona kwa ajili ya jamii, lakini napokwenda kwa Mungu aliyenifinyanga, ustaarabu na uweka pembeni. Ninamuita yeye kama Muumba. Na saa hiyo ni usiku, hakuna anayeweza kuona machozi yangu na makamasi yangu. Naanza kugaragara ukiwa chini, naambia Mungu, usiposema nani atanisaidia? Asiposema usiku huo, asubuhi najiandaa, unavaa nguo zako, umeoga, umenawa, unaenda kazini, unachanganyika na watu wenzako, wanaona mama fulani, Bwana asifiwe kaka, mko salama? Ndio jamani, tunahangaika na mishemishe za kazi, umepata riziki kidogo, lakini kila mtu jioni si urudi kwake, si unarudi kwako? Nikirudi kwangu nafanya maandalizi, nalala mapema, nina sadaka ya masaa ya kumpa Mungu ili aseme na roho yangu. Wewe fanya namna hiyo mara tatu mara nne, kama hajajifunua. Mungu anaangaliaga nani anayekaza kumfuata, nani anayemaanisha kwamba alisema nini amkumbushe. Ona, ngoja mpaka Jumapili, Jumatano ndio uje ukumbushwe na Sumbe. Umerelax. Angalia, unajua kuongea zaidi maneno kuliko kuongea na Mungu. Unanionaga mimi mtaani nazunguka? Mimi si ni askofu? Nina mpaka pikipiki, naweza kutembea na pikipiki, naweza kutembea na baisikeli, naweza kutembea na gari lolote. Mungu amenibariki. Lakini unakuta ni yamepaki hapo. Mpaka bwana mdogo nakuja ananiambia njoo washa haya magari bwana. Sina time nayo. Lakini unakuta nimekaa ndani kama mama anayonyonyesha. Sumbe unangojea nini? Naelewa agano langu na Mungu. Amenipa kazi. Sifanyi ajizi. Ninajitambua. Sina maisha mengine. Wewe mwenye kujidai na maisha mengine, endelea kama utafika. Lakini mimi ambao nakufundisha vitu hivi, na Mungu akishatokea unaona nakuja na sadaka ya shukurani. Juzi juzi nilienda kufanya mkutano kwenye mkoa mmoja ambao una waganga wengi sana. Na watu wengi wanapataga vyeo kwa waganga wa kande huo. Tukaenda kufanya vita. Sadaka zote zilizotolewa uliona zililetwa hapa. Sikutakiwa hata kuzishika kwa mkono. Alafu hizo sadaka unazibeba, unaondoka kwenda mikoa mingine kupeleka. Mungu ambia, peleka hiyo ni shukrani yako. Haujaonja hata shilingi 100. Alafu unataka tu kishaomba hapa, umemaliza, Baba asante, pokea sifa, barikiweni. Haya ame, wamepona wengine wajapona, ubarikiwe. Tazama, ame, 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 barikiwe Sumbe, ame, ame. Mpaka Jumapili ndio nakuja shu, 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 shu. Una nafasi kwenye nyumba yako. Hutaki kumng'ang'ania Mungu. Ndio maana watu wengi wanapotokea, hata watumishi wengine wanaenda, hata hujajua matokeo. Afadhali ukutane na mtumishi mzuri. Ukikutana na feki ndio anakuharibia system yako paka na kizazi chako. Alafu Sumbe akija kukuambia ukweli hapa, unaona mtangaza dini huyu. Sawa? Sawa. Sawa, lakini sikuwa hivyo rafiki. Mimi sikuwa hivyo, na ndio maana kuna mtu atageuza fahamu zangu nifuate anavyotaka.
Namfuata yeye Mungu anavyotaka. Na sitakaa nimzoee kamwe. Maana maadui walinitafuta usiku na mchana. Wanatumia kila njia. Na kipindi nilikuwa natembea, sitembei na gari yangu, natembea na magari ya washirika wanani, nakaa nyuma kwenye buti na kuja kanisani, wasema amepita wapi? Wewe unajua hayo? Wewe unafurahia tu kwa sababu sadaka itatolewa hapo, utapata mkate. Utanisaidia nini? Alafu mimi nakwambia njia hii, si ujifunze background ya maisha yangu. Ujue huyu mtu aliokokea, mimi nimeokokea hapa Arusha, Mungu alinitokea kwa njia ya moto. Bado huamini tu. Bado nabeba mazoea. Bado Mungu akikutendea hata kumshukuru naogopa. Mungu anakupenda. Mungu anawapenda ndugu zangu. Nimekutazamisha mambo ya ulimwengu, nimekutazamisha mambo ya Mungu. Tutashinda kama tutamng'ang'ania Mungu. Vita vitakuwepo, lakini Mungu amekuwekea alama. Kumbuka wale waliochanga mchango huu, Mungu aliniambia nimeweka alama. Mungu akiweka alama, my friend, haijalishi kitu gani kinapita, unapita pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana kwenye ratiba ya Mungu akiniambia siangaliagi kitu gani, siangaliagi nani ananitia moyo, nani ananiacha, nani ananing'onga, nani ananiombea, nanyooka. Maana najua huo ndio uzima wangu. Huo ndio uzima wangu. Na ninapofanya nikafanikiwa, nikirudi namuinua Mungu. Hata ukiniiga hutafika kiwango ninachofika, sababu ina gharama lakini inalipa. Naomba Mungu akikutendea jambo uwe na moyo wa kumshukuru. Uwe na moyo wa nini? Mungu akaniambia wengine ni watumishi wa Mungu, nimewainua katika ulimwengu wa roho, nimesema nao, nimewakaribia kwa karibu, hata hao wanatakiwa kunishukuru mimi Mungu. Lakini hata hicho nilichowapa wanachoona ni kidogo, wanishukuru mimi Mungu, ndipo nitapanua huduma zao. Bwana akaniambia wako wachungaji wengi sana wangetamani huduma zao ziwe kubwa, mambo yawe makubwa. Bwana akaniambia lakini hawaangalii yale niliyoanza kuwatendea. Laiti wangenishukuru kwa yale na kuniamini kwa yale niliyowatendea, ndipo ningewaongoza wanaponishukuru jinsi ya kuwainua hatua nyingine. Ndipo ningekuja kuwainua huduma zao. Wanakaniambia wengine walikuwa na hali ya kukataliwa kila mahali, walikuwa wakikataliwa, lakini leo hii Mungu akaniambia nimewapa kibali, wanatakiwa wakae mbele zangu kwa moyo wa kunishukuru. Na Bwana akaniambia mtu yeyote anaponishukuru mbele zangu kwa uaminifu, si tu kunishukuru, kwa uaminifu, akaniambia tayari huwa anamuongoza na sadaka ya kwenda kutoa. Na anapofanya namna hiyo ndipo napoanza kufanya na mengine ambayo alikuwa anayaona kuwa ni magumu. Kumbuka hata Nuhu alipotoka kwenye safina, moyo wake Mungu alimuongoza atoe sadaka. Na ndio maana alipotoa ile sadaka ikamridhisha, ikawa harufu mbele za Mungu na ulinzi. Angalia, Mungu akaahidi vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakuamini. Akamwambia, muda nchi idumupo, majira ya kiangazi na masika, sitailaani nchi tena, sitaigharikisha kwa maji. Na mtu mmoja alitoa sadaka. Sijui nitumie Kiswahili gani uelewe. Mungu ni kama unapomlilia mwanzo wa kuja kwako, mwanzo wa kuja yeye kwako, atakutendea jambo. Akikutendea kama ni dogo, unaenda kumshukuru, sio kumtangulizia hela. Mungu haongagwi na hela. Unapomshukuru kwa moyo kwamba amekutendea, anakuongoza na sadaka ya kutoa. Hey. Watu wengi wanaogopaga, wanafikiri labda wataambiwa toa yote. Hao utakiwa hivi, utakuta hao ni maconman, sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Mungu anapokuongoza sadaka, wakati unamwambia Mungu, angalia umetenda hili. Mungu asante, umetenda hili Baba, umetenda hili Mungu wa Ibrahimu, nakushukuru Baba. Uko kwenye chumba chako labda saa 8 usiku, maana usingizi ule aliokuelezea sifa yake umekatika. Ndani ya siku moja mbili utaona Mungu anakujia. Anasema ninakuja kupokea shukurani, lakini naenda na sadaka hii. Mpaka wengine wanasemaga ni bora niongeze, mbona ameniambia ndogo? Mungu yeye akianza na mtu anasema hivi kwenye Ayubu 8 mstari wa 7, japo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wake utaongezeka sana. Ayubu 8 mstari wa 7. Kwa hiyo unapokuja kumshukuru kwa ile sadaka, sikiliza, Mungu anafuatilia ile sadaka, sauti yake. Maana najua huyu alifanya kwa sauti yangu, inawekwa alama. Kutoka hapo ndipo unaona anaanza, ni kama amepata mahali pa kukanyagia, amepata mtu mwaminifu. Mimi nimeona mtu mmoja alikuwa na ugonjwa mmoja ulimtesa muda mrefu. Alafu akanijia akaniambia, Bishop, naam. Nilishangaa sana. Mimi nimejiandaa, nimempa appointment, namwambia bwana, kesho Jumatano, ilikuwa Jumatano, tukiwa kule Ngaramtoni vuka Jordan. Nikishamaliza huduma nitakuombea. Kaambia sawa. Akafurahi sana. Yeye ameenda ndani ya siku mbili hizo amefunga na kuomba masaa machache machache. Anakuja kuniambia hivi, Bishop, najua umejiandaa kuniombea, lakini kuna kitu nikwambie kwanza. Nikamwambia niambie. Mimi nilikuwa tayari kumuombea, maana nimeona nina kibali muombe, lakini ananiambia hivi, Mungu amezungumza naye jana yake, wakati ninamshukuru kwamba naenda kukutana na mtumishi wako Baba, naomba mtumie aniombee nipone, uniponye Bwana kupitia mikono yako, kupitia sauti yake. Mungu anamwambia beba sadaka yangu hii, mpelekee. Ndio mara ya kwanza analeta hiyo sadaka, nikakataa, nikamwambia hapana, sijakuombea hujapona, unilete sadaka. Nikamwambia hapana, haya mafundisho mimi sina. Nikamwambia Mungu ndio ameniambia hivyo. Nikamwambia basi, kwa kuwa ameng'ang'ana na Mungu, nikamwambia iweke hapo kwenye madhabahu. Ilikaa pale wiki. Alipopokea ile sadaka sijamwombea, yeye anasema nimeambiwa nilete tu sadaka nimshukuru Mungu. Nataka niwaambie hivi, amekwenda nyumbani usiku kucha anatapika. Kucha anatapika. Alikuwa na uvimbe ambao umezuia sehemu zake za siri, mirija ile kutokupata ujauzito, imekandamiza kizazi. Na madaktari walimwambia kipindi hicho, ili upone tunatoa kizazi chote, na ukiacha kinaendelea kuaffect, kitakuletea shida. Akaja akaacha hiyo sadaka. Nami nikasema sibebi. Mimi nachojua sadaka ndaipokea baada ya mtu kuja kumshukuru Mungu, ameponywa tayari. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikuwa amemponya tayari. Nilishangaa sana. Kilichotokea nini Sumbe? Tulikaa wiki nzima, kumbe ni mke wa mtu. Tena alikuwa ni mtu wa Uganda, wako hapa mjini hapa. Ameolewa na Mtanzania, mtu wa Uganda. Anasema anakuja kutuambia usiku kucha ametapika na kuharisha, anatapika na kuharisha, anatapika na kuharisha. Asubuhi mume wake akampeleka hospitali. Wakasema kwa sababu ya kutapika na kuharisha maji yamepungua, akamdundikia maji. Jioni anarudi baada ya kupumzishwa, anaendelea kutapika na kuharisha, kutapika na kuharisha. Kufika asubuhi kafunga. Amekaa siku mbili tatu, anasikia moyo unamwambia umeponywa. Anasikia nyimbo tenzi za rohoni ndani yake zinaimba umeponywa, umeponywa. Anasema twende kwa daktari. Kwenda na mume wake kwa daktari Mount Meru kwenda kupima, akaambia umefanyaje? Umefanyaje, mbona hakuna uvimbe? Uvimbe uliokuwa mkubwa sentimita sijui ngapi umesukuma. Haupo. Haupo.
Wakati mwingine Mungu anafanya hivi ili mtu asipokee utukufu. Maana yamkini Mungu alikuwa anaona labda kiwango changu kwa kipindi hicho, huenda ningemwombea mtu huyu na mwisho atatangaza nimepata watoto kwa sababu Sumbe ameniombea. Kama ilikuwa sijafikishwa kiwango fulani, huenda ningesema mimi ndio nawaombeaga Bwana wanapata. Mungu anasema ili nikusaidie na wewe usije ukajikwaa, ngoja mimi nikuonyeshe mwenyewe, mimi ni mponyaji zaidi ya waponyaji wote. Mshukuru Mungu akikutendea. Lakini nataka nikwambie, wacha mazoea ndugu zangu, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Hata kama watu wengine wamekuambia kiasi gani, pamoja na mafundisho yote unaweza ukafundishwa ukaelewa, lakini nataka kuambia kuna fundisho moja tu ambalo halizoeleki, kumtafuta Mungu. Wewe ijue Biblia kutoka Genesis mpaka wapi? Revelation. Lakini yajue mafundisho yote, lakini nataka nikwambie kitu ambacho kitozoeleka, mtafute Mungu kwa maombi, utaona atakuja. Maana utamkumbusha kwa yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Utaambia hata neno lako nasema, Baba, kila ajaye kwako hutamtupa nje, nami nimekuja kwako Mungu wangu. Mtafute maadamu anapatikana, na akija akikufundisha jambo mpaka vizazi vyako halitafutika lilo neno. Maana Mungu akisema ni kama stamp, kama muhuri, anapiga kwenye moyo wako, pa, haufutiki. Tangu amenitokea mimi 97 kwa njia ya moto mpaka leo haijawahi kufutika. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Mtu yeyote ambaye Mungu anamtokea atakuwa mtakatifu hata kama hataki. Yaani matendo ya mwili ya tabia zitakimbia zenyewe, Mungu atatawala ndani. Wengine walisaidiwa kwenye dhambi zao, walikuwa watenda dhambi, wazinzi, lakini Mungu akawasaidia, wameshindwa kuja kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Wengine walikataliwa, shukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, vitu vingi vikubwa vya kiroho vinaachiliwa kwako. Na Mungu akusaidie. Watu wanapoanza kuinuliwa, kubarikiwa, kufunguliwa njia zao, wapende wale watu. Mtu akianza kubarikiwa, maana kila mtu Mungu anamuinua kwa saa yake ili apate utukufu. Mungu anamfungua baraka zake. Ukiona mtu anabarikiwa, usianze kusema juzi tu alikuwa kwenye nyumba ya nyasi, juzi tu alikuwa nyumba. Naomba mshukuru Mungu, uwe na upendo mwingi sana, ndipo utavuna mambo mengi katika maisha yako. Maana yake unakuwa shahidi. Sema mtu huyu namfahamu Mungu, umeanza kumbariki, namfahamu Mungu. Umeanza kumbariki Mungu, nafahamu, asante. Mpende, furahia. Mungu anasema nimepata shahidi. Anaendelea kumuinua, anasema na huyu shahidi muinue zaidi. Lakini watu wengine wanapobarikiwa wanapata uchungu. Huelewi, utatengeneza kitu kibaya sana. Mungu alinifundisha miaka mingi. Nilipenda baraka za watu wakati mimi sina baraka. Niliwatia moyo watu waliobarikiwa wakati mimi sina. Lakini leo Mungu akanibusti juu ya hao niliowatakia mema. Mtoto wa fulani ukiona amefanikiwa, furahi. Hata kama wa kwako yuko nyumbani, furahi. Mungu atakuja kukuambia, mwanangu, utajiri na heshima hauko tu kwa ajili ya elimu. Mimi ndio natengeneza njia mahali hakuna njia. Anaweza akaanza na biashara ndogo akawa tajiri mkubwa kuliko yule aliyesoma. Nini chanzo? Ulimtakia mema na kumpenda wakati anapofanikiwa na watoto wake.
Nataka umshukuru Mungu kwa yale ambayo kwa neema ya Mungu amejifunua kwetu. Na kama aliwahi kukutendea jambo lolote hujawahi kumshukuru, unapaswa kumwambia nisamehe Bwana, sikujua, nisamehe. Lakini unamwambia umenitendea hili, ulinitendeaga na hili. Naomba umshukuru Mungu kwa kumuonyesha yale aliyowahi kukutendea, na umwamini kwamba hata mengine atatenda, lakini anataka umshukuru. Mshukuru kwa moyo wako. Shukuru. Omba. Omba watu wa Mungu, unaweza kuomba ukiwa umeketi kwenye kiti, ukiwa umesimama. Jisikie huru, maana roho yako ndio inayoomba. Na jambo lolote ambalo unajua Mungu alikupiganiaga, mwambie Bwana, nakumbuka ni wewe, ni wewe, hujabadilika. Saidie, saidie moyo wangu siku zote nikuinue wewe, siku zote nikutukuze wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutukumbusha kwa neno lako. Na sisi hatuna njia nyingine zaidi ya kunyenyekea kwako. Mungu, husika na kanisa lako, maana kanisa ni mali yako. Namweka kila moja mikononi mwako, wale waliokuwa wamezuiliwa, wale waliokuwa wameshindwa, Bwana sasa wamejitambua. Wanapoleta shukurani zao za vinywa vyao, za roho zao mbele zako, na dua na maombi, uwasikie Bwana, ukawafanyie njia iliyo nyepesi, na vifungo visiwafuatilie tena, na wape furaha na amani. Na wanapokukumbusha Mungu, ushuke juu yao, wakutengee muda ambao Mungu wa utukufu unautaka, useme nao. Baba mzuri, mlezi mzuri, familia nzuri ni ile ambayo inatenga muda na kukaa na familia zao. Ndipo familia, watoto wao wanapokuwa huru kwa wazazi wao. Tazama Mungu wa Ibrahimu, watoto wako watakapopata ufahamu huu na wanapotenga muda wa kukaa pamoja na wewe kwa njia ya maombi usiku wa manane. Baba, kumbuka usiku wa manane ulimtoa Israeli Misri. Usiku wa manane ulimtoa Israeli Misri, Bwana. Nao leo ni taifa mpaka leo. Watu wengi ulisema nao usiku wa manane. Usiku wa manane Bwana, ndipo ambapo Kristo alipanda mlimani kwenda kukesha usiku kucha, na asubuhi alirudi na majibu. Wanapokaa mbele za uso wako Mungu, ondoa mazoea ndani yao, wasikie moja kwa moja kutoka kwako, useme kwa lugha ambayo wataelewa, ili Mungu wa utukufu utembee pamoja nao, wajue wewe ni yule jana na leo, haujabadilika. Uliomtokea Musa, uliomtokea Eliya, haujabadilika Mungu. Wanadamu ndio wanabadilika kutokana na mitazamo. Bwana, ukajifunue kwa watu wako, maana wao wanafuatilia roho ya mwanadamu uliyoiumba. Usinyamaze juu yao, hata kama wana mateso. Kuanzia usiku wa leo, wao wameandaa roho zao, useme nao na wajua yapasayo, na wanapoyajua Mungu, achilia wepesi wa maamuzi ndani yao, ili wakufuatilie, ili watende, ili wewe utukuzwe. Asante, maana hakuna lisilowezekana. Hata yale walioona ni magumu Bwana, wakaone ni mepesi kwako. Ninawaachilia mikononi mwako. Naomba ulinzi juu yao, naomba uzima juu yao, naomba uponyaji juu yao, naomba kufunguliwa juu yao, naomba kuinuliwa juu yao kwa mkono wako wenye nguvu na neema. Baba, asante, pokea sifa na utukufu, maana utasimama na watu wako. Na tunakushukuru kwa ajili ya kazi yako Mungu Bwana, ambayo unaisimamia kwa utukufu wako. Wasimamia na watoto wako, afungua milango yao isifungwe na adui, maisha yao yakawe juu na sio chini. Na wabariki Mungu, na wainua mikononi mwako.
Wakajue wanapokaa mbele zako kwamba hakuna jambo lolote lilojificha juu yao. Unawajua wote, unawajua wote Mungu. Unajua vilio vyao, unajua kushindwa kwao ni wapi, unajua shauku yao, unajua ahadi yao. Usinyamaze, usinyamaze Mungu. Wasirudi tena nyuma duniani, walishakujua. Wasirudishwa na adui nyuma. Jifunue kwao, walinde Bwana, adui asiwarudishe nyuma. Waonyeshe njia yako ilivyonyooka na yenye utukufu. Walinde kwa mkono wako. Kuna mtu Mungu ananiambia nimwambie, umekuwa ukisumbuliwa na hasira, unakuwaga na hasira sana, na wakati mwingine unakuwa pia na roho ya uongo. Mungu ananiambia kama umemsikia kupitia neno hili, ukaandae masaa ya kutubu sana na kukataa hasira na kukataa uongo. Maana naona muda si mrefu, naona shimo mbele unakwenda kutumbukia pabaya, na watu watasikia, watashika midomo. Maana njia yako Mungu alitaka kukusaidia, lakini roho ya uongo na hasira inapata uhalali wa adui kutaka kukumaliza. Mungu anaambia rudi mapema. Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii, anasema wataniona. Rudi, hili ni kama onyo la mwisho. Kama hutasikia sauti hii, basi kitu kibaya kimeandaliwa na adui. Na Mungu alitaka kukukumbatia kusaidie. Katubie sana na kumwahidi Mungu akusaidie na ubadilike. Maana naona mikono ya Mungu inaondoka. Sababu adui anasema neno halali, mimi ni baba uongo, yuko kwenye kinywa cha moyo wako. Mungu anazungumza na mimi juu yako. Ninaona picha, mapicha. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona picha, alafu baada ya picha naona huyo mtu anatokea. Alafu naambiwa mashamba hayo unaona, mashamba haya ndio huyu analimaga huyu. Kwenye ulimwengu wa roho alikuchukuaga kama msukule. Ninaona mizimu. Na wewe utakapofunguliwa hapa, na watu wengi ambao wanatumikishwa kwenye mashamba kama misukule nao watafunguliwa. Kumbuka watu wanakamatagwa nafsi zao, alafu kwenye ulimwengu wa damu na nyama wanaachiliwa mateso. Na ndio maana sasa umeanza kupata mateso, kwa sababu sasa vita iko langoni. Vita iko langoni. Ndio maana Mungu ananipa kuona. Lakini yule niliona sio mwanadamu wa kawaida, ni mzimu. Ni mzimu ambao nasema tuna halali naye. Wamekushika huo mzimu. Wamekutumikisha tangu toto, tangu jana. Wewe unaona unatafuta maisha na nini, lakini ni mzimu ulikuwa unakuendesha. Hakuna kitu chochote unachopata. Lakini wale ambao wamejiunganisha na nafsi hiyo ya kwako kwa jina lako, wao ndio wanafanikiwa, lakini wamebaki kama msukule, hata kama ni ndugu zao. Ninakutenga na huo mzimu kutoka sasa. Nakutenga na huo mzimu kutoka sasa. Come out! Mungu anapokutenga na wewe, na wengine wanatengwa na huo mzimu. Uhalali wowote unatengwa. Come out! Awaye yote aliyekamatwa na akaachiliwa mateso. Umekamatwa, umeachiliwa mateso. Na wewe umekamatwa ukaachiliwa mateso ya ulemavu. Wamenena ulemavu juu yako. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Sikiliza hiyo.
Niachie, unanitesa, niachie, unachukua mali zangu zote ukafanyia.
Unaona hiyo kitu? Watu wameshikwa baraka zao. Ndio maana Mungu alipokuwa amemweka Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden, Shetani alipopata nafasi, Mungu anakuja, shetani hakukimbia. Hakukimbia yule nyoka, alibaki pale. Kwa nini? Alipata uhalali wa kukamata nafsi za wale watu, akawasababisha mpaka laana.
Nasema awaye yote aliyeshikwa na tumbo. Naona mtu aliyeshikwa na tumbo. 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 Alafu naona mirija ya kizazi cha mtu imepishanishwa. Imepishanishwa. Come out! Naponena maneno haya unafunguliwa. Unafunguliwa. Come out! Na kutenga na huo mzimu unajifunuaga usiku kama babu. Unajifunua usiku wa maneno kama babu. Unajifunua usiku wa manane kwa ndoto. Huo ni roho ya uchawi na mzimu. Come out! Kuna mtu ambaye, sikiliza, kuna mtu ambaye kila wakati ufahamu wako unakaa vizuri. Ufahamu wako unaweza ukakaa vizuri kabisa kwa muda fulani, wiki moja, wiki mbili, lakini kuna kitu ninaona kinakuja kama nyundo. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo vipande vipande. Sasa ninaona hiyo nyundo shetani ameishika, anapiga baadhi ya vichwa vya watu pam. Ukipigwa baada ya muda unaona unaharibikiwa. Kila kitu ulichopanga kinaharibikiwa. Kila kitu ulichopanga kimeharibikiwa. Wameharibu ufahamu wako. Kuna nyundo ya kuzimu inapiga watu fahamu zao, kuwakosesha njia yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia fahamu za watu. Out! Achilia fahamu zake. Out! Kuna mtu mwingine anaonaga usiku kwenye ndoto zako, sio kila siku, lakini baadhi ya siku unaonaga mtu anakuja kama mtu mzima, anashika kichwa chako, kama sisi huku wa Masai ambao ukimwendea mtu mzima au bibi mtu mkubwa, lazima wewe kiwa mdogo unahamisha kichwa chako, anakubariki, anakushika tu hivi kama sehemu ya salamu, kama sehemu ya heshima. Mtu huyo anaotaga namna hii, lakini nataka kusema sio hiyo heshima ya kibinadamu kama unafikiri, hiyo ni nguvu ya kuharibu fahamu wako. Watu wengi wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, fahamu zao za namna hiyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nafungua fahamu wako, narudisha akili yako, na kutenga na usukule, na kutenga na kutumikishwa na magonjwa yaondoke, na kutenga na kutumikishwa na huzuni ziondoke, na kutenga na kutenganisha, na kutenga kwa jina la Yesu Kristo. Na nena mema juu yako, na nena kustawi, na nena uponyaji, na nena kibali, na kufungua na kukutenga na majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, na kutenga na hiyo roho kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya ulevi na uongo, roho ya ulevi na uongo, come out in the mighty name of Jesus. Na kutenga na hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Kila pando asilolipanda Mungu aliye hai na ling'oa, liwe kwenye tumbo lako, liwe kwenye kizazi chako, kiwe kwenye kifua, iwe kwenye kichwa, na kutenga na hayo mateso yaondoke. Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, kisha wawe nao tele. Na achilia uzima tele kwenye ufahamu wako, kwenye mwili wako, kwenye kiuno chako. Na achilia uzima wa Kristo kwenye macho yako, kwenye koo lako, kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninatamka uzima, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Naomba mshukuru Mungu kwa maneno machache ya kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa maneno machache ya kinywa chako. Baba, asante. Shukuru tu Mungu kwa maneno machache, mwambie asante. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba, asante, pokea sifa na utukufu. Amen. Na naomba mpe Yesu makofi.